Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika, ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni kwa saa za Angola, lakini ni saa 12 jioni kwa saa za Kitanzania. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitaondoka nchini siku ya Jumamosi asubuhi kwa ndege binafsi. Hii ni mara baada ya Simba kusoma mazingira kule na figisu figisu zile ambazo huenda zingeenda kutokea kwao wakisafiri kwa usafiri wa ndege zile za kawaida. Basi Simba wameamua kukodisha ndege binafsi na wataenda nayo na watarudi nayo. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza ambacho kimeweza kutokea kwa klabu ya soka ya Simba, bwana, kama unaipenda Simba embu gonga like, alafu kisha nenda eneo la comment ka comment hapo unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani na unatekea Simba ushindi wa goli ngapi. Kama bado hujafanya hivyo, embu fanya hivyo eneo la comment hapo, utakuwa umetisha kinoma mdau wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia, Simba Sports Club imeweza kupata pigo kubwa kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kufungua hatima yao ya kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike klabu ya soka Simba imeweza kupata pigo kwa wachezaji wake watatu tegemeo wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu za kuwa majeruhi. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni fullback namba 2 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kinachomfanya kukosekana na atashindwa kusafiri na timu ni kwa sababu ana majeraha ya nyama za paja, na Ahmed Ali ameweza kulithibitisha hilo kwa kusema kwamba Shomari Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu na fullback ambaye atakwenda kuaminiwa ni Israeli Patrick Mwenda. Hilo ni pigo la kwanza kwa Simba kumkosa Shomari Kapombe kwa sababu mchezaji ambaye ana uzoefu na mara nyingi Simba inapofanyaga vizuri kimataifa, Shomari Kapombe anahusikaga katika mabao kwa sababu anapiga cross na sometimes penalti za maamuzi yeye ndiye anayepewa kuzipiga. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji mwingine wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Jimson Mwanuke. Jimson Mwanuke ni mchezaji ambaye alipata majeraha wakati Simba wakiwa wanacheza michezo ya kirafiki kule visiwani Zanzibar, walicheza dhidi ya Kipanga na Malindi. Kwa hiyo kwa mujibu wa kocha Mgunda, mchezaji huyu Jimson Mwanuke atakosekana. Na mchezaji mwingine ni Peter Banda, the Wonder Kid, the Flame from Malawi. Mchezaji huyu tunaona atakwenda kukosekana naye pia. Simba ameweza kuthibitisha alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki kule visiwani Zanzibar, ambapo Simba walicheza dhidi ya Malindi na Peter Banda alitolewa tu katika kipindi cha kwanza mara baada ya kuumia bega lake. Kwa hiyo Peter Banda naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini tunakujuza tu hao ndio wachezaji watatu wa Simba ambao watakwenda kukosekana na hili ni pigo kubwa. Lakini orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusafiri ni wachezaji 24 kama ifuatavyo. Magolikipa ni watatu, Aishi Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim. Kwa upande wa mabeki ambao watakwenda kusafiri ni Israeli Mwenda, Mohamed Ouattara, Mohamed Hussein Tshabalala, Gadiel Michael Mbaga, Kennedy Juma, Joash Achieng Onyango, Henoki Inonga, Bakavarane, Nasoro Kapama na Erasto Edward Nyoni. Kwa upande wa viungo kuna Jonas Gerard Mkude, Victor Akpan, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté aka Putini, Clatous Chota Chama, Nelson Okwa. Na mawinga washambuliaji kutakuwa na Pape Sakho, Moses Phiri, Augustine Okrah, Kibu Dennis. Na kwa upande wa washambuliaji kutakuwa na John Raphael Bocco, Habibu Kiyombo. Hao ndio wachezaji watakwenda kusafiri bila kumsahau mchezaji Moses Phiri. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wamepata pigo kubwa kuwakosa wachezaji watatu, lakini wachezaji wengine 24 wote wako salama salmini kwa ajili ya kwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba. E bwana, nenda eneo la comment ka comment, kapange kikosi chako cha kwanza ambacho unataka kianze katika mchezo wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Nenda ka comment hapo chini kikosi chako ambacho unatamani kukiona kocha Mgunda akikianzisha. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.